Hello, mambo vipi mtazamaji wa ZB TV? Naomba nikukaribisha tena kwenye YouTube channel yetu na nikwambie kwamba kama ulikuwa bado haujasubscribe basi hakikisha una subscribe, comment, share. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapokuwa zinatoka. Eh bwana, kama kawaida leo kwenye ZB TV Sports nipo na mmoja ya wakala mkubwa nchini Tanzania. Huyu si mwingine ni Ezekiel Elson. Huyu bwana ni wakala ambaye ameweza kuwasimamia wachezaji wengi, lakini pia anafanya vizuri kwenye eneo la soka kwa maana ya supporting. Kwa hiyo leo ninakukutanisha na ni moja ya wakala mkubwa sana hapa Tanzania kwa sasa hivi, kwa sababu moja ya mchezaji mkubwa ambaye anamsimamia ni Bernard Morrison, na leo tuko naye hapa kupata mawili matatu. Nini kinamsibu Bernard Morrison? Nini kimekuwa kikimfanya Bernard Morrison anashindwa kucheza mpira kwa mwendelezo? Kwa hiyo ungana sambamba nasi kuanzia muda huu na wakala wa Bernard Morrison Ezekiel Elson. Najua wengi tunamfahamu, amekuwa akiwasimamia wachezaji tofauti tofauti, Faridi Musa, lakini pia Dickson Kibabaki, Dickson Job alikuwa pia ni mmoja ya wakala wake. Kwa Mheshimiwa Ezekiel, habari ya saizi?
Naam. Asa salama.
Uko vizuri kaka?
Niko vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Naam.
Eh bwana, mimi nimefurahi kwanza kukutana na wewe siku ya leo.
Ndio.
Nimefurahi sana kwa sababu nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu, lakini leo nimepata fursa kuongea na wewe.
Sawa. Ndio.
Bwana, watazamaji wa ZB Sports wanatamani kujua. Najua wengi wanakufahamu, lakini kuna wale ambao hawakufahamu. Labda unaweza kuambia wewe ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Ezekiel Elson, ni wakala wa Bernard Morrison.
Okay. Okay.
Ya, lakini nimefanya kazi na wachezaji wengi akiwemo Faridi Musa, Job Dickson.
Okay, akiwepo nani? Okay. Okay.
Kwa hiyo kiufupi tu niseme hivyo kwamba mimi ni wakala ambaye nimefanya kazi na wachezaji wengi akiwemo hao.
Okay. Sawa sawa. Sasa Mr. Ezekiel, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja, lakini wengi wa Tanzania wengi sasa hivi hatukuoni nchini Tanzania.
Naam. Ndio. Ndio.
Where are you my brother? Uko wapi sasa hivi?
Yeah, ni kweli unachokiongea kwamba sipo Tanzania kwa siku hizi.
Okay.
Mimi niko Kenya. Nipo Kenya lakini Watanzania wengi hawakujua hilo.
Okay.
Kwa hiyo nipo Kenya kwa muda.
Okay, okay. Okay.
Lakini hilo nataka niwaelewesha Watanzania kwamba mimi nafanya kazi lakini kwa sasa hivi makazi yangu nipo Kenya.
Okay. Okay.
Yeah.
Ah, okay. So that's why kwamba hatukuoni Tanzania.
Yeah.
Sawa, mheshimiwa, wengi wanatambua kipaji cha Bernard Morrison na Watanzania wengi na wapenda soka tunatambua mchango mkubwa ambao ameufanya katika soka la Tanzania.
Yes. Ndio.
Unajua wanapokuja wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu ya Tanzania, mpira wetu wa Tanzania unazidi kukua, si ndio?
Yeah.
La Bernard Morrison amekuwa ni mmoja ya watu ambao wamefanya mpira wa Tanzania kukua. Lakini ni nini kinamsibu Bernard Morrison? Kwa sababu mara mwisho Bernard Morrison alifikia Yanga, akaenda Simba, sikosei, akarudi Yanga.
Ndio. Yeah.
Baada ya kutoka Yanga alielekea FAR Rabat ya Morocco.
Alielekea FAR Rabat. Ya Morocco.
Sawa, sasa ni nini kimemsibu? Kwa sababu hatuoni mwendelezo wake. Bernard Morrison amekuwa ni mchezaji mzuri na wa kuchungwa. Shida ni nini? Shida ni nini? Kwanza bila unaweza kutuelezea Bernard Morrison, je, ni kweli alienda FAR Rabat na akasajiliwa au alikuwa kwa ajili ya majaribio? Watanzania wengi hatufahamu.
Yes, labda tu ni watoe wasiwasi wa Tanzania kuhusu swala hilo kwamba Bernard Morrison, yes, alitoka Yanga, unaona, akawa ameenda kusajiliwa FAR Rabat chini ya Mwalimu Nabi.
Okay. Okay. Okay, kwa mwaka
Amesajiliwa, mkataba wake ulikuwa wa mwaka mmoja, umeona, lakini by that time Morrison akaweza kupata majeraha.
okay, sawa. Okay.
Kwa amepata majeraha ndo sasa akarudi Tanzania sasa.
Majeraha ya nini?
Majeraha ni ya goti. Umeona, alipata majeraha ya goti, lakini kutokana na vipimo vya madaktari wa timu ya FAR Rabat ikabidi sasa wampime, wakasema kwamba atakuwa nje kwa kipindi fulani ambacho wenyewe walikisema kwamba sasa kwa muda huo aweze kupata matibabu akiwa Tanzania.
Okay, okay. Okay. Kwa sababu wengi tulitambua na tuliamini ya kwamba Bernard Morrison tabia imemshinda.
Sio kweli, sio kweli. Bernard Morrison sio swala la tabia wala nini.
Okay.
Na ieleweke tu, Bernard Morrison ni mtu ambaye amebadilika sana.
Okay.
Sio swala la tabia, lakini ni swala la majeraha. Majeraha yalimtoa kwenye reli kidogo, kwa sababu yule sio ni mchezaji ambaye anaweza akapata chochote kama wachezaji wengine. Ya majeraha yapo kwenye mpira. Kwa hiyo alipata majeraha ya goti akaweza kuruhusiwa kuja huku Tanzania ili awe kwenye Chini ya timu ya Yanga huku akitibiwa. Kwa mawasiliano alikuwepo kwa Bernard Morrison alikuja huku kwa sababu hilo hilo waliondoe mashaka hayo.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi afya yake inaendeleaje?
Bernard Morrison kwa sasa hivi yupo hospitalini.
Okay.
Ya, amelazwa.
Yuko hospitali ya Muhimbili.
Muhimbili ya hospitali kuu ya taifa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo hawezi kuendelea na kucheza mpira kama kile yake ilivyo kwamba yeye ni mchezaji. Kwa hiyo sasa hivi yupo bado anauguza majeraha yake. Lakini ikifikia wakati labda tumepata taarifa kwamba ametengamaa sasa, Bernard Morrison atarudi kwenye reli ili kuweza kucheza mpira. Na ikumbuke kwamba Bernard Morrison ni mchezaji mzuri sana. Ya, kwa mambo ambayo ameyafanya ni makubwa sana.
Ya, wengi tunatambua hicho.
Ya. Bernard Morrison ni moja ya talents ambazo tunasema ni talented players. Ambaye yani anaweza kafanya kitu chochote. Amefanya vitu vingi. Yani amekuwa akiongea kwa matendo. Kwa mfano akiwa kwenye kikosi cha timu ya Simba aliweza kucheza, akaweza kuwachekecha ile timu inaitwa
Naikumbuka mheshimiwa, naikumbuka hiyo.
Galaxy na wenyewe wamekutana na Bernard Morrison ambaye alikuwa sasa ndo mwenyewe, kwa sababu ukiangalia alikuwa anaweza kufanya vitu vingi, lakini by that time pia alikuwa ametoka Yanga, lakini pia akaenda Yanga akafanya mambo makubwa sana. Hakuna timu ambayo haimjui hapa Tanzania, kwa sababu Bernard Morrison alikuwa ni mtu wa kuchezea mpira sana. Kwa hiyo ni talent ambayo inahitajika. Yaani ni talent ambayo wengine wanaweza wakaiga vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya yeye. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Hakuna timu yoyote ambayo haimjui na hakuna timu ambayo haimtaki Bernard Morrison. Leo hii nikisema Bernard Morrison aingie hapa sokoni,